Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Leo ndugu zangu, mada yetu tutaendelea na mada yetu ya tafsiri ya ndoto, na leo tutawaangalia baadhi ya watu wema walivyoota na tafsiri zao zilikuwaje. Kwanza tunaanza na muadhamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja aliota akawa amemwambia rafiki yake Abu Bakari Siddiqi, akamwambia, mimi nimeota usiku kuna ngamia, kuna kondoo mweusi anafatwa na kondoo weupe. Abu Bakari Siddiq akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kwa hakika ndoto hiyo ni bishara ya kwamba baada ya wewe kuondoka katika dunia tayari watakuja wasomi ambao sio Waarabu, hawa watakuwa ni watu weusi, na kwa elimu watakayokuwa wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, basi hata hao watu weupe Waarabu watawafata. Na hii kweli ikaja kuthibitika. Ukiwaona kwa mfano kama kina Atau. Atau ni katika watu weusi, mtu mweusi alikuwa ni miongoni mwa wanachuoni wakubwa sana katika mji wa Maka. Lakini vile vile ukiwaangalia kama kina Hasan al-Basri, hao wote walikuwa ni watumwa wacha Mungu wakubwa katika mji wa Busra. Hasan al-Basri wakiwa Iraki huko walikuwa ni wacha Mungu wakubwa, lakini watumwa wanatoka katika utumwa. Waarabu walikwenda kusoma kwa kina Hasan al-Basri. Siku moja tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akaota ndoto, akamwambia rafiki yake Abu Bakar Siddiqi. Kwa nini alikuwa anamwambia sana Abu Bakar? Kwa sababu Abu Bakar Siddiqi alikuwa yuko beneti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muda wote. Akamwambia, mimi nimeota nimepita katika daraja, nimekutangulia vipande viwili. Abu Bakari akamwambia, ya Rasulullah. Na miongoni mwa masahaba waliotafsiri ndoto mbele ya Mtume ni Sayyidina Abu Bakari Siddiq. Na si kwamba Mtume alikuwa zile tafsiri hazifahamu, isipokuwa inaonyesha shaani ya Abu Bakari Siddiq katika dini. Abu Bakari Siddiq akamwambia Mtume, hakika ndoto uliyoota ni kwamba inaashiria baada ya wewe kuondoka katika dunia baina ya vitambo viwili kama miaka miwili, basi na mimi nitakufata. Na ndivyo ilivyokuwa. Lakini siku moja mwanachuoni mkubwa Muhammad ibn Sirin, maarufu kama Ibn Sirin, na ambaye ndio bingwa wa tafsiri za ndoto, kuna bwana mmoja alimuijia akamwambia, Imam, nimeota kama vile namuona mtu mweusi ananing'inizwa mnyororo unatoka angani ukiwa umemning'iniza shingoni. Ndoto ile imenistaajabisha sana, ni nini? Ibn Sirin akamwambia, hakika yule mtu uliyemuona ndio mimi, na ule mnyororo ni dini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa'tasim bihablillahi jamia. Kwa hiyo mnyororo tafsiri yake ni dini, na yule aliyekuwa amening'inizwa katika mnyororo ndio Ibn Sirin. Akamwambia, hiyo ndoto uliyoiota ni mimi. Lakini kuna mtu alikuja kwa Muhammad ibn Sirin akamwambia, Imam, nimeota Nimeota kichwa changu kimekatwa alafu ninakipiga teke. Ibn Sirin akamwambia, ondoka, hiyo sio ndoto. Shetani anakuchezea wewe. Wewe unakatwaje kichwa afu unakipiga teke? Akamwambia, hiyo yako sio ndoto hiyo. Ondoka, shetani anakuchezea. Kwa hiyo hawa watukufu nao waliota ndoto na zikapata tafsiri. Tunamwangalia Masihi Isa bin Maryam maarufu kama Yesu, naye aliota ndoto mbalimbali na akazitafsiri yeye mwenyewe. Hata siku moja alionekana mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Isa akiingia katika nyumba ya mwanamama ambaye tabia zake zilikuwa sio nzuri. Yule mama alikuwa na tabia kama za ukahaba. Nabii Isa akawa ameenda kwa ajili ya kumlingania, kwa sababu yule ni dai katumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwalingania binadamu wote. Wale wanafunzi wake wakamuuliza, vipi unaingia katika nyumba ya mtu ambaye si mtu mwema? Angalia majibu ya busara aliyoyajibu Nabiullahi Isa, akasema innama dakhala tabibu ala almarid. Noti kipande hichi, innama dakhala tabibi ala almarid, kwamba hakika daktari huingia kwa mgonjwa. Na hapa ndio tunapata tafsiri kwamba ukiota kwamba umeingia kwa mtu ambaye ni kahaba, ukiota umeingia kwa nyumba ya mtu ambaye ni kahaba, tafsiri yake inaashiria kwamba wewe utamfanyia ziara mgonjwa au utamlingania mtu mwovu, au ukaota kahaba ameingia katika nyumba yako. Hii inaashiria ya kwamba wewe utafatwa na watu wabaya ili uwasaidie kurudi katika dini. Na hapa ndipo huwa tunajaribu kuwaeleza maustadhi wengi, mashekhe, kwamba tusiwakimbie watu wabaya, tusiwakimbie watu ambao tunaona kwamba wamefanya sana madhambi, tuwasaidie kuwaongoza. Wale wanapokuelekea wewe, ukiona mtu muovu, mvuta bangi, teja anakuja kwako kufanya urafiki, wewe shekhe au wewe ustadhi, Mwenyezi Mungu kampa taufiki, wewe umuongoze. Ala asafi shadid, leo mashekhe wametenga mipaka yao kwamba wao ni watu wa peponi, wanakaa wao kama wao. Lakini leo unakuta maustadhi wao kama wao, wanakaa kama wao, wanawaacha mateja wanakaa kivyao, wanawaacha wanakaa kivyao. Kwa hiyo lazima mwana wa chuoni, ustadhi, shekhe, uwe na mazingira ya kukaa na sampuli ya watu wa aina hii ili uweze kuwarejesha katika twaa. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwakaribia watu wa aina hii ili tuweze kuwasaidia. Kwa leo ningeishia hapa, na kipindi kijacho tutaelezea zaidi, kwa sababu simu tunazipata nyingi na sisi hatutakuwa na hila. Tutajitahidi kila inavyowezekana, tutaanza kujibu kwanza meseji zenu na simu zenu, alafu kisha ndio tutakuwa tunaingia kwenye kipindi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.